Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na wakati huu tunaelekea huko nchini Italia ambapo taifa hilo limeweka vikwazo vikali zaidi kati ya washirika wake juu ya uuzaji wa silaha kwa Israel. Italia imesema kwamba wakati huu haipo tayari kupeleka silaha zozote katika taifa la Israel. Hata hivyo, hii ni kwa mujibu wa waziri mkuu wa Italy Giorgia Meloni ambaye amezungumza hayo. Amesema baada ya kuanza kwa operesheni ya Israel katika ukanda wa Gaza, serikali ilisitisha mara moja utoaji wa leseni zote mpya za usafirishaji wa vifaa vya kijeshi kwenda Israel. Hivyo mikataba yote ilisainiwa baada ya Oktoba 7 haikutekelezwa. Leseni zote za mauzo ya nje zilizotolewa kabla ya Oktoba 7 zilichambuliwa kwa msingi wa kesi kwa kesi, Meloni alisema katika bunge la Italia siku ya Jumanne. Msimamo wa Italia wa kuzuia leseni zote mpya za uuzaji nje wa silaha ni mkali zaidi kuliko ule wa Ufaransa, Ujerumani na Uingereza, waziri mkuu huyo aliongeza. Meloni alibainisha kuwa Italia inatathmini leseni zilizotolewa kabla ya Oktoba 7 na kuchukua hatua ikiwa kuna hatari kwamba nyenzo za kijeshi zinaweza kutumika katika mgogoro wa sasa ambao unaendelea. Kulingana na tovuti ya habari ya Walla ya Israel, takribani asilimia 5 ya ununuzi wa silaha wa Israel katika muongo mmoja uliopita umetoka Italia, ambayo ni pamoja na helikopta na silaha za baharini. Italia itakuwa tayari kutuma wanajeshi kwenye misheni ya kulinda amani huko Gaza. Hata hivyo, siku ya Jumapili, kufuatia kukataa kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kukubali fomula ya mataifa mawili ya amani, Italia iliwaambia waandishi wa habari kwamba Rais Isaac Herzog hata hivyo yuko tayari kwa suluhisho kama hilo, kulingana na ripoti ya kila siku ya Italia. Kwa mujibu wa afisa wa zamani wa jeshi la anga Bwana Tajani, ambaye ameongoza chama cha kihafidhina cha Forza Italia tangu kifo cha mwenyekiti wake Silvio Berlusconi mnamo Julai, alifanya ziara mapema ya mshikamano nchini Israel mwanzoni mwa vita dhidi ya Hamas, na mnamo Novemba alithibitisha tena na mataifa mengine ya G7 imani yake katika haki ya Israel ya kujilinda ndani ya mipaka ya kisheria ya kimataifa dhidi ya uvamizi wa Hamas. Kiongozi wa zamani wa chama cha Tajani, Berlusconi, na gwiji wa vyombo vya habari mwenye rangi nyingi aliyejawa na kashfa ambaye alihudumu kama waziri mkuu wa Italia kwa jumla ya miaka 9, alijulikana kuwa mfuasi mkubwa wa Israel hata kuibua uwezekano wa serikali ya Kiyahudi kujiunga katika Umoja wa Ulaya. Ilikuwa chini ya Berlusconi ambapo Italy iliuza wakufunzi 30 na ndege kwa Israel kwa makubaliano mabilioni ya dola, ingawa alikosoa makazi ya ukingo wa magharibi wa Israel. Berlusconi wakati mmoja alisema kwamba magharibi inapaswa kiunga Israeli mkono katika mzozo wake na Palestine. Waziri mkuu wa sasa Giorgia Meloni amesema ni wakati ambapo nchi hiyo inapaswa kuhakikisha kama itaunga mkono suala la Israel ni katika kuhakikisha inapeleka watu wa kulinda amani. Waziri mkuu wa Italia anafichua kuwa nchi hiyo ilisitisha usafirishaji wa silaha kwa Israel kuanzia Oktoba 7. Hata hivyo, kwa upande wa wanadiplomasia akiwemo waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock na waziri wa mambo ya nje wa Italia Antonio Tajani walifanya ziara ya mshikamano kusini mwa Israel. Kufikia Desemba, waziri wa mambo ya nje wa Italia alitoa sauti kali zaidi na kulaani Israel kwa risasi ndani ya kanisa la Gaza. Mnamo Januari, kama rais wa G7, Tajani aligundua pamoja na mawaziri wengine wa mambo ya nje katika kundi hilo uwezekano wa kutumia shinikizo kwa Israel ili kumaliza vita vya haraka. Kuhusiana na madai yanayoendelea ya Afrika Kusini katika mahakama ya kimataifa ya haki kwamba Israel inafanya mauaji ya halaiki dhidi ya watu wa Gaza, Tajani amesema ingawa Israel imepiga raia huko Gaza, haifanyi mauaji ya halaiki, lakini wakati huu imetajwa kwamba inafanya mauaji ya halaiki na kuua raia wasiokuwa na hatia, jambo ambalo Giorgia Meloni, waziri mkuu wa Israel, hakubaliani nalo na anasema kwamba ni wazi Israel inavuka mipaka. Mtazamaji, hayo ndio ambayo yanajiri. Waziri mkuu wa Israel Bi Giorgia Meloni anasema si wakati tena wa kuipa Israel silaha na imezuia kabisa upelekaji wa silaha huko nchini Israel kutokana na mauaji yanayofanywa na waziri mkuu wa taifa hilo Bwana Benjamin Netanyahu, hasa kwa raia wasio